Moja kati ya mameneja ambao mimi nawaaminia sana. Anamsimamia Mavokali, lakini pia ana mbishe zake ambazo anazifanya. Inakuwaje mzee?
Salama kabisa.
Shwari?
Alhamdulillah.
Hii kwa sasa meneja unachanganya. Hii nini gold?
Hii gold pure kaka.
Gold pia.
Yenyewe kabisa hii ndugu yangu.
Vitu unavaa msanii na wewe unavaa hivyo hivyo.
Ah, ndo maisha yetu tutafanyaje? Kwa sababu ukiwa meneja pia ni msanii.
Na ili pama nalo ndo unajua nimekuja nikasema, "Huyu Davido nani? Mbona
Hapana, hapa naenda kama nani kama jembe wani fulani hivi.
jambo fulani."
Mm.
Sasa meneja unasafiri sana Dubai. Unataka kufanya nini?
Harakati za maisha. Ah, unajitafuta. Mm.
Basi watu wanajiulizaga mbona mchuagi Mavokali muende naye huko apate exposure international nje wapi?
Ah, Mavokali sio mtu wa kuposti. Hata yeye pia anasafiri sana, ila sio mtu wa kuposti. Lakini kusafiri anasafiri sana.
Basi challenge ya far away mwanangu. Hatari.
Ah, acha kaka.
Hii kwanza ile idea ya kuvaa zile majuba yale ilitoka wapi? Maana inavyoanza intro tu meneja unapiga kigelegele. Juma Lokole akasema, "Ah, meneja mbona sio mchezo."
Ile ilikuwa ni idea ambayo mkutana nayo, yani ilikuwa tumeenda kushoot. Kufika pale Mavokali sasa. Unajua Mavokali ni mtu fulani wa comedian sana. Kwa hiyo akaniambia meneja, unajua mimi hicho kigelegele napenda sana kukipiga. Akaniambia kile ukifanya sana.
Au unakipigaga kile?
Kwa kama kina kitu kile, nikasema sasa hapa tuangalie namna ya kukipiga kile kigelegele. Kwa hiyo nikamwambia tulia, twende kwanza huko.
Kinapigwaje?
Kwa hiyo baada ya hapo sasa mavazi yakaja pale, nikasema mavazi haya ndo mazuri kuondoka nayo haya. Kwa hiyo nikakichapa kile na kimeenda.
Watu wengi sana wameshangaa, yani uhalisia ulivyovaa, yani hawakutegemea kabisa kama ni wewe.
Ndo kazi ya sanaa. Kwa sababu ukiwa kwenye sanaa unajua hutaki hata kama ndo meneja wa msanii ukawa ndo meneja fulani hivi, meneja eti miguo fulani hivi mitai nini, unafanya kazi ofisini. Kwa hiyo unakuwa mtu ambaye yani mtu akikuona aseme kweli huyu ni meneja wa msanii, kwa sababu meneja pia ni msanii. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi uvifanye kuwafanya mtu mwingine pia afeel proud kwamba kumbe hata meneja yangu anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi nilichokifanya vile Mavokali mwenyewe alifurahi. Na sisi tunafanya kama ni wote sisi ni wasanii, tuko kwenye sanaa. Yeah.
Shemeji baada ya kuiona ile alisemaje? Ulirudi nyumbani.
Alicheka kwa sababu mimi hata nyumbani ni comedian. Kwa hiyo mke wangu pia ana enjoy vitu vyangu vya nyumbani. Kwa hiyo ile alivyoona akaona hii ni kawaida yake. Though imekuwa ni kitu ambacho yani nyumbani nikifika tu nikigonga hodi nasikia vigegenda ni kuanzia mtoto, dada wa kazi mpaka wife.
Umeaso sana bwana kumpata shemeji.
Sana kaka.
Kumbuka mara ya mwisho nipiga naye story ilikuwa ni Man City, ile akanipa story yako, mlivyokutana, ulivyokuwa unamsumbua na nini na nini, nikasema ah, meneja bwana ndugu yetu huyu. Ah, wewe ukati tamaa kabisa.
No, unajua ukiwa kitu ambacho umekidhamiria kukipata, kama kweli una nia nacho unakipata. Of course Esma alinisumbua sana, lakini ikafika kipindi na hisi mwenyewe tu alielewa kwa sababu ya kuniona of course namsumbua, lakini mtu ambaye sina mambo ya ajabu, hajawahi kusikia stori zangu mbaya. Kwa hiyo naona hata mwenyewe ilikaa akaona it's okay. Huyu jamaa anaweza tukafanya kitu maisha yakaenda. Na namshukuru Mungu tunaenda mpaka sasa hivi tuko wote.
Kipindi hicho nataka kuanza kuweka mahusiano yenu wazi, alianza kusema kwamba nina mtu fulani hivi, mtu mmoja wa Mtwara hatari njemba. Sasa tunajua sisi fikra zetu wa Bongo, watu wa Mtwara walivyo, vinjemba fulani vifupi nini. Ulipokuja kutambulishwa mzee wetu, kumbe ndo wewe bonge la mtu, wewe wa Mtwara kweli wewe?
Mimi baba yangu ni mtu wa Mtwara, lakini mamangu sio mtu wa Mtwara. Kwa hiyo hata hivyo yeye kusema kwamba mtu wa Mtwara kwa sababu ndo chimbuko langu, siwezi kulikataa. Alafu mimi sikuzaliwa kijijini Mtwara huko, Mtwara ni nyumbani kwetu kwa babangu. Mimi nimezaliwa mjini. Wale wa Mtwara ambao unawasema wewe sasa, labda unakuta mtu ambaye amezaliwa huko huko, amekuwa huko huko, kazi nyingi, nini. Sasa mimi nimezaliwa mjini, nimekulia mjini, nimesomea mjini hapa, hustle zangu nafanyia mjini. Kwa hiyo of course mimi ni wa Mtwara, lakini sio kwamba nimetokea kijijini huko Mtwara, nimekulia kule, hapana. Yeah.
Hivi Esma ni mtu aina gani? Kwa sababu sisi tunamfahamu kama ni mfanyabiashara kwanza, pili ni dada yake na msanii mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Diamond Platnumz. Ukiwa nyumbani na ukiwa naye kwenye mahusiano ni mtu aina gani?
Kwanza Esma ni mwanamke ambaye kama nilivyosema ni mfanyabiashara, alafu pia ni mtu ambaye ana huruma. Alafu ni mwanamke ambaye yani ni mtu ambaye ana wivu sana. Ana wivu kiasi ambacho unasema sasa mke wangu huyu mbona kazi nitafanya kweli? Yeah, kwa ana wivu sana. Alafu pia ni mwanamke ambaye muongeaji. Yaani kuongea sio kwa ubaya, anapenda kuongea, anapenda story, anapenda kumzoea mtu, kwa sababu hata mimi na rafiki zangu pia wakimwonaga wife the way anavyoongea naye, anaona, kumbe shemeji hajisikii yani. Yaani ni yuko hivyo, kwa anaongea sana, anapenda watu. Ni mtu ambaye yani alafu anapenda sana kupika, kwenye kupika hapo ndo hatari sasa.
Hatari. Ashasema pia aliposti kwamba wewe ndo mume wake wa mwisho, yaani hataolewa tena wala ndoa haitakuja kuvunjika.
Mmemfanya nini bwana Esma Platnumz? Tunamfahamu bidada yule alikuwa dada wa mjini, labda ndo utu uzima pia ameamua ku stay kwenye ndoa yake ili isiwe kama inavyo watu ambao wanafikiria itakuwa labda.
Hapo kwenye udada wa mjini hapo naweza nikasema sio. Yaani yule ni mtu ambaye alikuwa ana maisha yake ambayo ilikuwa, kwa sababu yeye of course ni yuko kwenye familia ya msanii mkubwa kama hivyo, kakake ni msanii mkubwa. Kwa hiyo familia pia ni kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa na mtu ambaye atampa furaha, mtu ambaye mkweli, mtu ambaye ana hustle, mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani mpaka kusema hivyo ina maana kwamba vile vitu ambavyo alikuwa akivitaka basi kavipata. Na mimi naamini hivyo kwamba ndoa yetu mimi na yeye inshallah Mungu akipenda basi haiwezi vunjika. Yes.
Nakumbuka kipindi ambacho haujaanza kuwa kwenye mahusiano naye, nafikiri ndo kipindi hicho ambacho kwa unamsumbua sana ili uwe naye kwenye mahusiano. Ilisemekana alikuwa anadate na Koi Mzungu, na baada ya hapo Big alivyosikia hizo taarifa ni kama vile mambo akaingia kati, hatukuona tena kama Cheka Tu inarushwa kwenye TV yao na nini. Wewe baada ya kutambulika kwamba tayari wewe ndo shemeji ambaye sasa hivi unamown Esma, comment za familia kule upande wa pili kwa kina Chibu zilikuwaje?
Sidhani kama kuna comment mbaya kwa sababu sisi hatu date sasa hivi. Sisi ni mke na mume. Kwa mpaka tumefika hapo ujue ni hatua kubwa sana. Na pia mapenzi ujue ni mapenzi ya mtu huwa anaamua yeye mwenyewe. Mimi nikiamua kuwa na fulani, hamna mtu ambaye anaweza akanipangia. Hata yeye pia alivyoamua kuwa na mimi aliona kabisa kwamba ni njia yake sahihi. Kwa hiyo comments zinakuwa nyingi, lakini mwisho wa siku yeye anaangalia moyo wake uko wapi. Na sio comment mbaya, comment nzuri, na mpaka tumefikia tu kuoana, mpaka leo tuko wote. Mimi nasema tuwape, yani tupeni tu muda, time will tell.
Watu wanasema wameshaanza kutematema mate.
Ah, kweli eh? Inawezekana, mimi sijaona.
Mavokali hivi atemetemi mate shemeji? Shemeji atemetemi mate? Atema mate.
Ah, mimi sijaona, labda yeye kaona, kwa sababu unajua Mavokali unajua hawa ni washikaji sana. Kwa hiyo inawezekana mimi mate yao siyaoni, yeye akawa anayaona.
Anasema na kikopo pale na nini?
Ah, labda inawezekana eti anatema mate? Anatema sana mate.
Njoo tuambie Mavokali hapa. Unasema shemeji ana kikopo chake anatematema mate sana pale.
Swali gani mlikuwa mmemuuliza kwanza?
Sasa kwamba inasemekana tayari ashaanza kutematema mate shemeji.
Kikopo chini ya uvungu pale, kikopo kinakuwa nanili mchanga kinafanya nini? Eh?
Unajua mpaka chini ya uvungu kuna kikombe.
Huyu bwana anakoo huyu.
Kikopo. Kinakuwa mchanga nusu, kinakuwa mchanga nusu cha kuelewa mate.
Mchanga nusu.
Hamna bwana, hamna mate yote. Huyu bwana Mavokali, nimekuambia hapa kwa tunaanza interview, Mavokali mtu ambaye anapenda masiara. Kwa hiyo haya ni masiara yake. Yeah.
Unahisi Mavokali asingekuwa msanii angekuwa mtu wa comedy au ingekuwaje?
Kwa sababu Mavokali historia yake alikuwa muuza nyama unajua.
Angekuwa muuza nyama?
Kauza sana nyama. Kwa hiyo inawezekana huyu angekuwa muuza nyama mpaka leo. Kwa sababu ya lifestyle yake angekuwa muuza nyama.
Angekuwa muuza nyama. Ugumu wa kusimamia wasanii au unaonaje? Kwa sababu kuna meneja anajua ni wengi sana. Na wewe ni mmoja kati ya meneja ambaye unamsimamia msanii mkubwa katoa hit, Komando limeenda duniani, wasanii wakubwa wameonyesha reaction. Ugumu ukoje?
Sidhani kama kuna ugumu kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya ni naamini ni Mungu ndo anatubless sisi tuweze kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ugumu, labda tu ugumu ambao nilikuwepo kwa msanii wangu ni kwamba msanii wangu ni mtu ambaye akiamua la kwake inatakiwa tumia akili nyingi kumrekebisha kwamba no, huku tunakwenda sio, inabidi tuende hivi. Akikoma naambia hapana, hiki kinatakiwa kisiende hivi, kiende hivi. Lakini vitu vingine hivyo ni vya kawaida sana.
Basi sawa. Unaweza kumwambia chochote hapo shemeji anakuangalia sasa hivi hapa, labda kitu ambacho unatamani sana kumwambia siku zote.
Mke wangu, furaha yangu, mama watoto wangu. Alafu na jina moja hivi ambalo anapenda kuniitaga lile, ananiitaga jina gani? Mungu we. Anyway, nampenda sana. Sana, yes. Yeah.
Spotlight.